Yep, shalom shalom. This is your host Dorcas Charles Makoba na hii ni Faith Victory Radio. Na tunafuatiliwa sana pia kwenye YouTube channel yetu ya Faith Victory Radio. Unaweza uka like, subscribe, lakini pia unaweza uka comment. Kipindi ni Music Mix. Kama kawaida yetu kwenye meza yetu tunakuwaga tuna wadau mbalimbali wa muziki wa Injili, lakini tuna watu muhimu sana ambao kuna vitu vingi mnatamani kujua, tunawatafuta kuzungumza. Na kama kuna mtu ambaye ulikuwa unatamani tuongee naye ama tuzungumze naye, basi unaweza ukacomment hapo kutuambia tumuite nani na unataka kusikia nini kutoka kwake. Karibu sana, endelea kuenjoy pamoja na mimi. Yep, niko pamoja na DJ.
DJ Big Father.
Yes, na leo hapa tumetembelewa na mgeni. Mgeni huyu wengi ambao wanamfahamu katika umaarufu wake huko kwenye chombo fulani hivi hapa mjini, na amekuwa maarufu hivyo na kazi nyingi amezifanya nzuri na tunasikia vitu vingi kutoka kwake. Atusalimie, lakini pia atuambie majina yake kamili tukiachana na identity.
Okay.
Yep.
Hello.
Yeah.
Mimi naitwa Samuel Modest Lupogo.
Okay.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Yeah.
Hivyo, your brand?
Jina linalofahamika zaidi ni Sam Bass.
Sam Bass.
Yeah.
Yeah, hilo ambayo ndio linafahamika zaidi. Kumbe ni Samuel Modesti Lupogo.
Modest Lupogo.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni mixture ya Mchaga na Mngoni.
Mhm. Ah.
Yeah.
Mbona hiyo mixer kali sana hiyo?
Hatari mbali mbali huko.
Yaani hiyo mixer ni kali sana, yaani ni hivi.
Yeah.
Mm.
Ehe. Alright. Yeah, nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe hapa.
Asante.
Yeah, nimekuwa nikikutafuta sana lakini nimeona okay, katika nimejaribu kuongea na watu wengi lakini nikaona ngoja nimtafute na huyu naye niweze kuzungumza naye.
Yeah.
Karibu sana katika studio za Faith Victory.
Nashukuru sana sana sana.
Yep. Kuna maswali mengi ambayo tunatamani kujua. Kwanza kabisa tu nilikuwa nataka nikuulize umeanza mziki wako lini mpaka ukajitafuta ukajikuta ni Sam Bass huyu hapa umejipata?
Okay. Hichi kitu nimeanza muda mrefu sana.
Mhm.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo kidogo kuna mziki ndani yake kidogo.
Oh, okay.
Mama yangu mimi mpaka leo ni mwalimu wa kwaya.
Mm.
Mama yangu mpaka leo ni praise leader.
Okay.
So nilivyozaliwa nilikuta hiyo kitu nyumbani.
Nyumbani.
Na kwa historia mama alivyoniambia kwa historia yangu kwamba hiyo kitu ilikuwepo since nikiwa mtoto mdogo. Lakini at the age of nafikiri nilikuwa form 1, form 2 ndo nilianza hizo harakati.
Mhm.
Nakumbuka church kulitokea program ya ku-empower vile vipaji.
Vipaji.
Walikuwa wanaangalia watoto, huyu ana kipaji hichi. Kwa hiyo katika hiyo program mimi nikabahatika kuchukuliwa.
Mm. Mhm.
Na hiyo program alianzisha mtoto wa pastor.
Wow.
Nakumbuka alikuwa ametoka chuo Dar es Salaam, amerudi Arusha. Kwa hiyo aliona huku namna gani vijana wanafanya.
Vitu vinafanyika ya
Mm.
So alivyokuja akawa na hiyo passion ya kutamani kuwekeza ndani ya vijana.
passion. Mm, mm.
Kwa hiyo akatukusanya vijana wengi, bas akaanza akawa anaangalia huyu ana uwezo kwenye kitu gani, kitu gani. Sasa huwezi amini mimi nilikuwaga napiga kinanda.
Oh.
Kwa hiyo mimi nilianza na kinanda.
Mm.
Mm.
Na lengo ilikuwa ni kutrain ili niwe mpiga kinanda wa kanisa.
Oho.
Umeona?
Mm.
Lakini wakati ile programu inaendelea nikaonekana na uwezo wa kufanya zaidi ya kinanda. So at the same time wakati najifunza kinanda nilikuwa naenda kwenye madarasa ya magitaa naangalia tu wanavyofundishwa. Then baadaye nikija nikipewa gitaa I can play nilichokuwa naona wanafundishwa.
Mhm. Okay, okay.
Mm.
At the same time kwenye drum hivyo hivyo. Kwa mpaka ile programu inaisha mimi naweza kupiga vyombo vyote.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa na drum ukipewa drum unafanya vizuri.
Yeah, I can. Sasa siwezi kujilinganisha na wapiga drum kwa sababu ilifika muda nikachagua path moja.
Ah, yeah.
Mm.
Ah.
Yaani niliona siwezi kuwa kiraka maisha yangu yote.
Yes.
Mm.
So nikaangalia nini moyo unapenda. So I choose bass, nikaamua kwenda na bass. So kurudi kwenye swali lako, mimi nilianza kufocus na bass nafikiri ilikuwa ni 2016.
Mhm.
Yeah. Ndo time series ambayo nikasema sasa let me ngoja niwekeze kwenye bass.
Kwenye bass.
Yeah.
Okay.
Kwenye 2016.
Ndio ikapatikana Sam Bass.
Yeah.
Okay. Changamoto ni nini? Kwa sababu wengi wanatamani kupiga bass na wengine wanasema mimi natamani kupiga bass lakini sijui, kuna wengine wanalalamikaga vidole na nini. Wewe unahisi changamoto ni nini ambayo inafanya watu wengi waogope, waliogope ile gitaa?
Unajua kuna ukisema unapenda, yani sio kwamba kila unachopenda unaweza kufanya.
Mm.
Unajua kuna wakati mwingine mimi naweza nikawa napenda sana kuimba, lakini ability iliyoko ndani yangu ya kuimba ni kuwasikia wanaoimba vizuri. So lazima nitambue hilo, umeelewa? Sio kwa sababu napenda kuimba I have to sing, umeelewa?
Okay.
Ehe, naweza nikawa napenda kweli kuimba lakini sina huo uwezo, umeelewa?
Mm.
So kwa wanaopenda kupiga bezi, nafikiri wajitafute. Ukijitafuta, ukijua kwamba hichi kitu kweli nakitaka, nakipenda, unafanya tu maamuzi.
Unafanya mambo vizuri.
Yaani hiyo sijui kuumia vidole ni process. Yaani lazima uumie ili mwisho wa siku uje kufika pale unapotaka kufika.
Unapotaka kufika.
Kuna process. Lakini pia watu wengi wanaamini kwenye chap chap.
Mm.
Yaani anaamini within 2 months, within a year anaweza akawa kama wewe.
Shortcut.
Lakini mimi nimepitia process, so many years I've been there practicing alone in my room.
Mm.
Hakuna aliyenijua.
Yeah.
I was just, nilikuwa natafuta maarifa, nilikuwa najifunza, nilikuwa silali, yani nilikuwa na usiku nyingi sana ambazo sikulala mpaka zimenifanya kufika hapa nilipo.
Wow.
Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo nimeinotice kwa watu wengi. Mtu akikuona anapenda unavyofanya, then yani anaamini hichi kitu ni within miezi 3, hicho kitu hakipo.
Lakini hawezi kusacrifice. Miezi 3 tu nitakuwa. Okay. Kwa hiyo muziki kwako ni professional kama vile kwa mfano unajua kuna kwa mfano ukienda nchi za Ulaya huko, ukitaka wajue kama unapiga bass wanakupa zile note sheets sijui ehe.
Ndio. Shit, yeah.
Unaweza kufanya hivyo? Kutumia zile?
Sijafikia level kubwa sana, lakini naweza kusoma.
Unaweza kusoma.
Yeah, for me music is career. Yani mimi ni ajira kwangu, ni
Ya kwako.
Mm.
kazi nafanya, hii ni kazi yangu.
Ni kazi, yes.
Yeah.
Na umefanikiwa kwenye hiyo.
Of course.
Mafanikio ni nini ambayo umeyapata?
Hata wewe tu kunifahamu.
Ni mafanikio.
Yeah, kwangu mimi ni mafanikio.
Yeah, sure. Yeah, sure.
So unajua kwa kazi yoyote ile, kazi ina miiko, kazi ina misingi, si unajua.
Mm.
So music is a career. Mziki ni ajira kamili kabisa. Na ndio maana tunajisajili BASATA, umeelewa?
Yeah.
Ukienda kupiga tour huko ukirudi unalipa kodi.
Unalipa kodi.
Kwa hiyo ni ajira kabisa, yeah.
Ni ajira. Sasa Sam, wewe hiyo kwako ni ajira kama kawaida, na unataka kuniambia kwamba kwa nini vijana wengi wa makanisani sasa?
Yeah.
Kwa sababu wewe nakuona umefanikiwa sana. Na yani kwa mimi kukufahamu, sikufahamu sana deep, lakini kwa namna tunavyokuwa tunakutana na nini, naona kuna vitu tofauti sana na wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na jinsi ulivyosema hivyo kwamba ulilipa gharama, ilikuwa hivyo na umebrand jina lako kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Tunataka kuambia nini hawa vijana ambao wanafanya kazi ya Mungu kanisani na anafanya vizuri lakini hana maisha, yani hajaelewa kwamba afanye nini, yani amekuwa ni mtu wa kulala kanisani sometimes, yani bado si ni kwamba anajitafuta au ni nini shida, na ukiona ni anafanya vitu vikubwa tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Mi nafikiri ni ufahamu na kujitambua. Ni kitu cha muhimu sana. Nimewahi kusoma mahali wanasema ni bora mtu akunyime pesa kuliko mtu akunyime knowledge. You know, knowledge is power.
Okay. Yeah, knowledge is powerful.
So mimi hakuna mtu alinifundisha kwamba iko ifanye ifanye hivi, hapana. Lakini mimi by professional, mimi nimesoma. Nimesoma mpaka chuo, nimesoma IFM, mimi nimesoma tax, nimesoma kodi.
Okay. Code, yes.
Kwa kama leo ningekuwa nimeajiriwa, ningekuwa nakula pesa ya TRA.
Yeah. Ndio.
Lakini niliweka vyeti vyangu ndani, nikaona kwamba hii kitu ina nguvu zaidi kuliko hii ya shule, umeelewa?
Yes,
Na mimi naamini kwenye kufanya kitu unachokipenda. Unajua ukifanya kitu unachokipenda hata kama kina maumivu,
Ndio. Yes.
Mm.
you can keep going, unaendelea kwenda.
Utafanikiwa.
So nilipofanya hayo maamuzi yalikuwa ni magumu. Hata mzee wangu hakunielewa kabisa. Nakumbuka at the time nimeenda nyumbani namwambia mzee, sasa mimi naenda kufanya muziki. Yaani aliniambia, are you crazy?
Mm.
Umeelewa? Akaniambia muziki gani?
Nimelipa ada mimi unaletea ujinga.
And kwa background yetu, unajua mfano kanisa ambalo mimi nimekulia, kidogo watu, unajua waliokuwa wanapiga muziki, ile ilikuwa ni option, sijui niseme option, yani wana kazi zao huko na nini.
Mm.
Kwa hiyo yani hakuna investment yoyote and the music was very local.
Mm.
Kwa hiyo babangu mimi hana exposure yoyote ya kimuziki. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuelewa kwamba muziki unaweza kukupa maisha. And I remember by the time naondoka aliniambia, Never call me to ask me for money.
Mhm.
Usinipigie simu kuniomba hela, kwa sababu umefanya maamuzi na mimi nimeheshimu maamuzi yako.
Mm. Mm. Mwenyewe.
Kwa hiyo huo mziki ukupe maisha.
Yeah.
Never come back to ask me for money.
Mm.
Umeelewa? And that time ni fresh kabisa from college.
Oh, yeah.
Sina mishe yoyote, sina nini. Kwa unaweza kuelewa.
Na nakuelewa.
Yeah, I had like 2 years ambazo siwezi kuzisahau.
Ume struggle.
Mi nimewahi kula na unajua hao wanaitaga Kinondoni, hao wanakuwa kwenye
Eh, mateja, mateja.
Mateja.
mateja. Nimewahi kula na mateja mwaka mzima.
Ah.
Umeelewa?
Mm.
Hamna mtu anajua.
Hiyo ilikuwa wapi hiyo?
Kinondoni huko nilikuwa naishi Kinondoni, ilikuwa kodi ya 40,000, tunakaa wawili hatuwezi kulipa. Ni mkiki mkiki.
Mm. Mkiki mkiki.
Umeelewa?
Mm.
Yaani hata ile asante ya kanisani ile. I remember that time nilikuwa nikienda kanisani napewa nauli 20,000.
20,000.
So ilikuwa inabidi ni balance hiyo 20,000 niweze kuishi wiki nzima.
Kwa hiyo 20,000 unapewa kwa siku moja ama ni kila ibada?
Within a year, ibada ni moja tu church.
Ah, okay.
Kwa nilikuwa napewa Jumapili ile 20,000.
Mm.
Inabidi ni balance niishi nayo wiki nzima.
Wiki nzima.
Kwa kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Teka, sitamsahau.
Mm. Mm.
Alikuwa anauza wali maharage, huo kwa kweli ni mbaya.
Mm.
Kile chakula ni kibaya niwaambie.
Mama Teka.
Mateka popote
Kazi
Yani hata mazingira unajua alikuwa yani kuna mkaa mkaa unajua yani
ulipo.
pachafu yani. Mm.
lakini utafanyaje?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ikifika jioni nilikuwa na sahani yangu moja ya plastiki kwenye karumu kangu kale. Naiweka nyuma hapa. Natoka shwa shwa mno mtu kaniona na kinga pale.
Mm.
Napewa wali sijui ni mchele kitumbo ule. Jamani ulikuwa ni mbaya.
Eh, kitumbo kipindi hicho.
Sasa anatengeneza na kachumbari ili kidogo vitu viende.
Mm.
Mm.
Ilikuwa ni 1,000 tu wali.
Anaweka na kapilipili fulani hivi.
Kwa hiyo mwaka mzima sasa ilikuwa nikiamka asubuhi, nyumba niliyokuwa nakaa walikuwa wanakata umeme.
Mm.
Mm.
Yaani asubuhi wanazima, wanakuja kuwasha jioni.
Mm.
Ukitaka ununue wabuku. Na ukinunua mafriji ni nguruma gorr, yani wabuku.
I see. Eh,
Kwa hiyo inabidi niwe nanunua umeme kila siku ili nipate access ya umeme nifanye mazoezi.
kila siku. Ya fanya ya
Sijui umeelewa?
Mm.
nakuelewa mwaka mzima.
Mwaka mzima. Hakuna anayenijua, hakuna minister, hakuna nani.
Mm.
Lakini nilikuwa naiona future yangu. Yaani mimi nilikuwa naamini sana kwenye kitu ninachokifanya.
Wow.
Na nilikuwa najua one day kuna mahali nitafika.
Mm.
So nimeishi, nimepambania hivyo, umeelewa? Lakini nilikuwa nina future na nilikuwa nina akili timamu ya kujua ni nini nataka na nini ninafanya.
Wow.
So kwa wengi nafikiri ni issue tu ya kujitambua.
Ya kujitambua.
Trust me. Ukijitambua unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Makubwa. Kwa hiyo yani wanachokifanya kanisani ni sawa kabisa kumtumikia Mungu.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Lakini mwisho wa siku lazima ujitafute.
Ya, lazima ujitafute.
Yani hata kama isingekuwa unapiga muziki, hata kama ungekuwa unafanya nini.
Mm.
Yani maisha ni kujitafuta.
Ujitafute mpaka ujipate.
Jitafute mpaka ujipate. Sasa sijui yani kama nimejibu, lakini yani issue ni kujitambua tu.
Yeah. Uko sawa. Yeah, uko sawa.
Ukijitambua unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza kufanya maamuzi, yani hivyo.
Mm.
Issue ni kujitambua tu.
Big Father.
Okay, mimi nataka nijibu nimuulize kwenye kile ambacho umetoka kuongea hapa sasa hivi, kwa sababu mara nyingi imekuwa pia swali ambalo mimi najiuliza Dorcas.
Mm.
Ni kwa nini mziki umeonekana kama ni kitu fulani kwanza sio rasmi, alafu mara nyingi hata wazazi.
Ndio.
Mimi nishawahi kwenda kusoma chuo cha mziki.
Ndio.
Kidogo wazazi walinielewa, lakini baadhi ya ndugu zangu walinishangaa sana.
Mm.
Kaniambia wewe una akili wewe? Unaendaje kusoma mziki? Umeshanielewa? Sasa nikawa sielewi kwa sababu pengine siwezi nikaongea sana kwa sababu hawajui kilichomo ndani yangu kama wewe ulivyosema.
Yeah.
Lakini nataka niulize kitu kimoja. Hivi unafikiri ni kwa nini mara nyingi kibongo bongo yani inaonekana kama mziki, mtu anaenda kusoma mziki yani kitu fulani kama vile kwanza kama uhuni, lakini pia hata kama ukisha qualify umetoka shule umekuja mtaani, ukimwambia mtu bwana mimi nafanya mziki, bado anakuona kama yani umekosa vitu vya kufanya.
Bogas.
Yeah, ni kwa nini labda?
Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri pia background zetu zinachangia sana.
Mm. Yeah.
Unajua maisha yanabadilika, mifumo inabadilika.
Ndio.
Hapo nyuma watu wengi walikuwa wanaamini ukiwa daktari, ukiwa lawyer
Yeah.
Mm.
ndo kazi zenye maisha.
Ndio kazi zenye maisha.
Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu mfumo ulikuwa umekaa hivyo.
Mm.
Of course.
Umeelewa?
Mm.
Muda ukaenda ukaenda ukaenda, watu wakaanza kuamini ukiwa labda accountant.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Ukiwa, umeelewa?
Ndio.
Mm.
Inafika mahali ualimu ukawa dili sana.
Mm.
Mhm.
Unakumbuka eh?
Mm.
Mhm.
Watu wengi wakawa walimu, ikaenda ikaenda.
Wakawa walimu ya.
Saizi madaktari nao wanatafuta kazi kama mwalimu,
Mhm. Kama mwalimu.
Mm.
mwalimu anatafuta kazi kama lawyer, lawyer, umeelewa eh?
Mhm.
Yeah.
Kwa ni mifumo inabadilika. Kwa issue ya watu kuona mziki kwamba hauna thamani, Nafikiri tukirudi nyuma miaka miwili mitatu, kuna watu ambao walikuwa wana muziki, labda walishindwa ku prove right society kwamba hichi kitu ni rasmi na kinaweza kikarasimishwa na kikawapa watu maisha. Umeelewa? So wazazi wako sawa. Mimi sijawahi sijapingana na, usipinganagi na mtu yoyote ambaye anaona kwamba mziki sio jambo, lakini let's go to the life. Twende kwenye maisha halisi.
Halisi.
Mimi nitakuprove kwamba mziki ni kitu. Umeelewa? Kwa sababu nimeona watu ambao wamefanikiwa kwenye mziki na nikawa inspired sana na nikaamini kuna njia unaweza ukapita ukafika mahali. Umeelewa? Kwa ni issue ya muda tu. Sasa hivi kwa upande wa pili huku labda tukisema secular music, wame prove jamii kwamba mziki ni kitu. Kwa sasa hizi ukienda vijana wengi kila mtu anataka kuwa msanii.
Si ndio?
Umeelewa? Yaani uko mtaani kila kijana utakuta amevaa manguo ya njano, unajua yani ile kisanii, macheni.
Una
Unaambia vipi?
Ili afanane na fulani hivi.
Vipi?
swaga zile.
Umeelewa? Kwa sababu wamekuwa inspired. Wale ambao wamepata hiyo nafasi wamekuja kuprove wrong kwamba ebana mziki ni kitu.
Wrong.
Sasa hivi wanaotusumbua matajiri sijui nini, ni wana michuzi, wana hela, wana mziki.
Wanamuziki.
Kwa huku jamii kuna wazazi naye akishaona mtoto wangu anaimba imba saizi naye anapush.
Anapeleka, yeah, anapush kwenye
Umeona, anapush kwa sababu upepo umehamia. Kwa ni namna ambavyo watu wanakuwa, ni background au mitazamo ambayo inakuwepo kwenye jamii.
mitazamo.
Okay.
Either inasababishwa na ambao walipata hizo nafasi wakashindwa kuonyesha kwamba hichi ni kitu.
Ndio.
Umeona? So mi naona ni background tu tulizo nazo ndo zinafanya watu waone hivyo.
Okay.
Okay.
Unaamini mtu wa kanisani ama mpigaji kanisani ama mwimbaji kwenda kufanya mziki wa secular ama mahotelini vile, unakuta kuna wengine wanapiga hoteli fulani au wanapiga na msanii fulani ambaye sio mtu ambaye ameokoka. Unaamini ni sawa?
Nikwambie siri moja, duniani kote wanamuziki bora wanatoka kanisani.
Yeah.
Duniani kote, na wanamuziki wanaofanya na wasanii wakubwa wote hata wa secular wengi ni wa church.
Wa church.
Lakini tutarudi kwenye pointi yangu ya kwanza kabisa. Wewe unachukuliaje huo muziki? Yaani hicho kitu unakichukuliaje? Kama it's a pleasure, utajua namna utakavyokuwa unakiendesha. Kama kwangu mimi ni career na nimeinvest, unajua tunapofanya investment, Sister Dorcas, unategemea return. Lazima uje kuvuna.
Yeah.
Unavuna vipi sasa? Kwa sababu pesa niliyowekeza kwenye muziki wangu hapa, pengine ningewekeza kwenye duka.
Kwenye duka, yes.
Saizi umeelewa? Kwa lazima kuwe na means ya mimi kuvuna.
Yeah.
Kuvuna.
Umeelewa? Na watu watajiuliza umewekezaje? Mimi nimetumia hela. Nimetumia hela kununua vifaa vizuri, nimetumia hela kutafuta maarifa. Mimi sijaenda, hamna mtu kanipeleka shule kwenda kusoma hizo shit. Nilikuwa natumia hela, kuna kozi za online unalipia, una subscribes kwa watu kwenye nani huko ili upate knowledge.
Yeah, unalipia.
Kwa kuna investment kubwa ambayo unaiwekeza.
Wow.
Yeah.
Mwisho wa siku lazima ikupe maisha.
Matokeo, yeah.
Lazima ikupe matokeo chanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu kwenda kufanya na sijui na wasanii na nini, mimi nafikiri ni namna yeye anavyochukulia hiyo kitu kwamba je, hii ni kazi yangu. Kama mimi ni kazi yangu na nahitaji nimewekeza, mimi naenda kufanya kazi kule.
Kazi, yeah.
It's a work. Ni kama ambavyo daktari hawezi kuchagua ni watibu Waislamu tu au ni tibu sijui wa Kristo. Ile ni kazi yake. Umeelewa? Basi tu kwenye kila kazi kuna miiko, kuna discipline, lazima ujue kwamba kuna mipaka.
Kuna mipaka, mpaka wangu ni huu hapa.
Exactly, umesema vizuri.
Okay.
So lazima ujiwekee mipaka. Hata yule unayefanya naye kazi lazima akutambue na lazima ajue mipaka yako na aiheshimu, as long as hii ni kazi tunafanya.
Yes.
That's all.
Okay.
Yeah.
Ah, mimi nimefurahi sana. Na swali lingine kabla sijaenda kwenye upande mwingine, nataka kujua kazi ambayo ya kwanza kabisa uliona hii kazi nimeifanya na ndio imenifanya niwe Sam Bass. Yaani ilikutambulisha, uliimba, ulipiga nyimbo gani?
Kwa kweli nikwambie kitu leo. Unajua the fact hata ya watu kujua Sam Bass, mimi nilikuwa naambiwa na watu. Unajua mimi sijawahi kujua. Yaani kuna wakati nilikuwa sijui kama jina langu ni kubwa kiasi hicho huko nje. Nimewahi kukutana na watu wengi sana. Unajua mnakutana, mambo vipi, shwari shwari, mimi naitwa fulani fulani.
Yeah.
Alafu nasema mimi naitwa Sam Bass. Ah, ndo wewe.
Wewe.
Umeelewa? So mtu anakuwa labda jina ameshalisikia sana, lakini hajawahi kukutana na wewe. Mwingine hata hakujua kwamba labda hiyo jina nishawahi kulisikia. Umeelewa?
Kwa honestly mimi sijui nilifanya kazi gani ikaboom, mimi sijui.
Ujue.
Mimi ninachojua nimefanya kila opportunity niliyopata kufanya, niliyopewa kufanya kazi, nilifanya kwa ubora na nilifanya kwa moyo. Hicho. Alafu nikuibie siri, unajua mimi naweza nikawa bassist hapa Tanzania, labda ambaye nimepata neema hiyo ya kuwa na jina kubwa, lakini nimefanya kazi chache sana.
Yeah, of course.
Unajua hiyo? Tukija kwenye upande wa gospel, mimi nimepiga recording chache sana, naweza nikakuhesabia ambazo zimeenda viral, zimejulikana, 5 hazifiki.
Zimeenda viral.
Unajua 5 hazifiki.
Yeah.
Mimi nimefanya Paul pamoja na kufanya naye kazi, nimefanya naye recording hii moja tu.
Moja.
Yeye ameshatoa nani ngapi, ila mimi nimefanya recording moja tu ambayo ina video, ikimaanisha live recording, ukiachana na studio project.
Yeah, recording. Yeah.
Nimefanya naye moja. Hii ya juzi ya Zoravo nikafanya, nimefanya ya Kavishe juzi ya Kavishe. Ni recording yangu ya kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni ya Elisha Mbukwa.
Ah, Elisha Mbukwa, yes.
Kumbuka ile ndo ilikuwa ya kwanza kabisa kufanya.
Yeah. Ile ya kwanza. Pale sisi alifanya posta, yes, viwanja vya, yes.
Alifanyia posta kule, makumbusho pale. Alifanyia pale. Ile ndo ilikuwa ya kwanza. Lakini za studio hizi project nimefanya nyingi sana.
Nyingi sana.
Yeah.
Okay.
Hata za watu wa nje huko nyingi nimefanya. Kwa sababu mtu sometime wanakuja Instagram, wanaangalia, anavutiwa, anaku-DM.
Okay.
Na mi nyumbani nina home studio. So siku hizi sio ile kwamba una wimbo unakuja studio, hapana. Kama una wimbo wako unanitumia track, naisikiliza, naweka kwenye nani yangu na rekodi na kutumia data.
Na kutumia data.
Unanilipa, maisha yanaendelea.
Wow.
Very simple.
Very simple.
Yeah. So unaweza kufanya kazi na mtu yeyote mahali popote duniani.
Mahali popote. Wow. Nimeipenda hiyo.
Hiyo nzuri.
Una swali lingine au niendelee nacho?
Katika hizo kazi mimi nataka nijue ni kazi gani ambayo maybe mpaka sasa hivi akikaa akisikiliza anasema da, kweli hapa nilifanya kitu.
Kazi ambayo nimezifanya.
Yaani wewe mwenyewe ukisikiliza unasema kweli hapa siku ile nilijikunja.
Unasema hapa nilitubia.
Mimi sina kazi ambayo nilijikunja kwa kweli.
Hutaki kujikunja.
Ila kuna kazi ambayo najua imeleta impact kubwa sana kwenye jamii.
Impact. Mm.
Na ni wimbo mmoja tu. Ule wimbo yani, alafu mimi nilikuwa nauchukulia easy sana, sasa nisikudanganye. Ni Shukrani ya Paul.
Mm.
Shukrani ya Paul, ule wimbo yani,
Dulun, du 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 dun du.
ndin, din, din, din,
Mm.
Yeah.
Mm.
Sasa ndio kuna bezi yako moja pale.
din, din. Din, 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 din.
Didin, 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 din. Mimi naikumbuka sana.
Pe, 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 pe. Umeona mpaka
Mm.
Yeah, naikumbuka.
ngoja nikwambie kisa kimoja. Kuna siku nilienda Shoshine. Nilipokuwa Shoshine nikamkuta yule Shoshine anausikiliza ule wimbo pale. Wakati tunapiga piga story akaniambia, mimi unajua mimi sio mtaalamu wa muziki. Lakini huu muziki huu ndani kuna kitu.
Kuna kitu fulani.
Mm.
Kuna huyu jamaa huyu anapiga gitaa huyu, huyu na huyu mpiga ngoma yani wametengeneza.
Mm. Mm. Wameshikana.
Wamebondi.
Sasa alikuwa hajui hata kama ni mimi ndo nimepiga.
Oh.
Umeona? So I was like, oh yeah, it sounds good. Na usikia kweli unalia vizuri, wimbo mzuri huu. Bana, yani hawa jamaa hatari sana hawa.
Mm.
Umeona? Sasa si nimekula cape, unajua mimi napenda kofia.
Yeah.
Kwa hiyo nimekula cape pale. Mpaka nimeondoka hakujua hata kama ni mimi.
Ah, kujua ni wewe.
Ila ile kitu mpaka nilikuja kumhadisia Paul. Nikamwambia mwanangu, hii kitu imenishtua kidogo. Kumbe watu wengi wanafuatilia.
Mm.
Wanafuatilia.
Hasa huu wimbo umekuwa na impact sana, yani sana.
Sawa. Wow.
So mimi naweza nikasema labda huo ndo niliona ulikuwa na watu wengi waliupokea.
Waliupokea.
Yeah.
Okay. Sasa swali langu hili hapa nataka unijibu vizuri kabisa kwa ufasaha. Ni kwa nini hizi live recording zinakuwa nyingi sana? Yaani nikimaanisha kwamba sawa kila mtu anafanya live recording. Yaani sasa hivi imekuwa kama sasa ni kama ile mtu anakuambia ni kama TANESCO anavyotukatia umeme. Yaani anakata mtaa huu, anakata mtaa huu, lakini ukataji unakuwa tofauti sasa.
Mm.
Yeah.
Ehe. Kwamba hao watakatiwa asubuhi au usiku. Unaona?
Mm.
Lakini sasa unakuta zenye impact au watu ambao wanaonekana ni wachache sana. Shida inakuwa ni nini?
Mi nafikiri jibu langu lipo hapo hapo umelisema. Kwamba cha kwanza it's a good thing kwamba kumekuwa na impact, kumekuwa na mwamko. Unajua ukiona leo, tolee mfano gani? Anyway, kumekuwa na muamko sana kwenye gospel wa watu kufanya hizo live recording, which is a good thing.
Mm.
Lakini mi nafikiri Project yoyote mtu anapoifanya lazima unajua project ni kama ujenzi. Umeelewa?
Mm.
Ujenzi haitokei tu pa tukakuta kuna linyumba bali apartment linapangishwa nini.
Mm.
Watu walikaa chini. Umeelewa? Yaani nyumba kabla haujajenga unaimaliza kwanza. Yaani project unapoona serikali imetangaza tenda ya kutengeneza sijui nini, maana yake ile tenda imeisha.
Unaimaliza kwanza.
Mm.
Imeisha.
Umeona? Kinachoingia ni utekelezaji.
Utekelezaji.
Sasa hiyo kitu nimeona kama haipo. Watu wengi akipata kiela kidogo tu na nini, kwa sababu fulani amefanya, basi na yeye anataka kufanya, wakiamini live recording ni kwenda kuweka YouTube. Lakini nafikiri hiyo sio sawa. Unapofanya live recording ile ni investment unaifanya. Lazima uwe na plan, lazima ujue kwa nini nafanya hichi kitu.
Mm.
Na wengi ambao hawafanyi hivyo ndo tunaona maroroso mengi yanatokea hapo katikati.
Maroso mengi, yeah.
Umeona, kwa sababu ya kutokujipanga na kutokuwa na mipango mahususi ya kile anachotaka kufanya.
Mahususi.
Umeona? John Lisu ni lango.
Yeah.
John Lisu amefungua mlango mkubwa sana wa hizi live gospel events.
Mm.
John Lisu wakati anafanya, mimi nilikuwa mtoto nakimbizana na Maringi Arusha.
Mm.
Nilikuwa mdogo sana.
Ndogo sana, yeah.
Lakini nilikuwa naona kwamba hichi kitu sio cha kawaida, sio tulichokizoea.
Kawaida.
Mm.
Umeona? John Lisu amekaa kwa muda mrefu. John Lisu ameimpact sana hii tasnia yetu ya muziki wa gospel.
Mm.
Yeah, sure.
Umeona? Sasa sidhani kama kuna mtu amewahi kwenda kukaa na John akachukua madini akamuuliza like uliwezaje, ilikuwaje, yani ugumu ulikuwa wapi, ulifanikiwa vipi na nini.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Which ni busara, yani sio ujinga au kujishusha, ni busara kuwauliza
Ndio.
Kuwauliza waliokutangulia.
waliokutangulia. Wanaweza wakakupa mwangaza.
Mwangaza.
So kina John Lisu, baada ya kina John wakaja kina Paula, saizi wameshika nafasi hapo, kina Joel na nani, mbona wao wamekuwa wanafanya za kwao zinaenda.
Zinaenda.
Umeona? Maana yake kuna mikakati. Mimi nitakwambia kitu, mimi Poa anani inspire sana kwenye issue ya mipango, kwenye issue ya kufanya vitu vyake.
Mm.
Poa anaweza akawa na mpango hapa wa miaka 3 ijayo. Umeelewa?
Ndio.
So hakurupuki. Yaani ukiona Poa ametangaza event hajakurupuka. Ni kitu ambacho ana mpango wa muda mrefu.
Mpango
Mm.
Tunakaa chini tunazungumza, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye, tufanye. Kwa hiyo kinapokuja kutokea boom, sio kitu ambacho amekurupuka. Lakini mimi nimeona kuna vijana tu basi unashangaa live recording yuko Makoka.
Mm.
Makoka ndani ndani.
Mm.
Hey, live recording mwisho wa siku watu hawazingatii ubora, watu hawazingatii.
Yes.
Yaani kuna vitu vingi vinakuwa vina, afu mwisho wa siku hata kutoka hazitoki.
Mm.
Umeona?
Hazitoki na zinachelewa. Kuna mdau aliuliza kwa nini hizi tunaenda kwenye event unaimba nyimbo 10 unakuja kutoa nyimbo moja au haitoki kabisa.
Ndio hivyo, kwa sababu watu hawaweki mipango. Kwa sababu nikwambie kitu, event ni gharama sana. Bella amewahi kusema hicho kitu.
Mm.
Events hizi ni gharama sana.
Sana sana.
So kama ni gharama, lazima ujipange, lazima ujue source of income yako unatolea wapi na nini ili hicho kitu kifanikiwe. Ukimaliza live recording, kuna kitu kinaitwa post production. Ile ni gharama nyingine. Yaani kwenda kumix kazi imixiwe vizuri itoke, hiyo ni gharama nyingine.
Mm.
Ukimaliza kuna promotion, hiyo ni gharama nyingine.
Ndio.
Umeelewa? Kwa kuna vigharama vingi vingi hapo. Umeona?
Mm.
Sasa watu wengi hawajui hiyo. Yeye anajua kikubwa kuwekwa stage, nimkamate huyu, niwaombe hapa wanisaidie, na sawa, sisi tutakusaidia, tutamaliza.
Mm.
Then what? Baada ya hapo.
Yeah.
Umeona? Kwa nafikiri ni issue ya mipango, watu wajipange tu.
Watu wajipange.
Take time. Ona kule unapotaka kwenda, ona kitu unachotaka kukifanya. Si ndio? Mimi mwaka jana, mimi nina project zangu, nafikiri unaifahamu, inaitwa The Bad Shop. Mwaka jana sijafanya kabisa.
Yeah.
Lakini sio kwamba nilikuwa sina uwezo wa kufanya, lakini kuna quality nilikuwa nataka commit.
Mm.
Yaani mimi naamini kwenye ubora hatua kwa hatua.
Mm.
Ukiangalia tuliyofanya ya kwanza, nichukue kwanza fursa hii kuwashukuru Faith Victory. Unajua ya kwanza tulifanyia pale kwenu, Yeah, walitupa ukumbi na nini, tukafanya kitu kikawa kizuri.
Yeah. Yeah. We provide the best.
Yeah.
Mm.
So we appreciate for that. Ya pili tukaenda sehemu nyingine tukafanya na ilikuwa na ubora wa zaidi. Kwa hiyo ya tatu nilikuwa naiona mahali pengine.
Na mimi nikiona hapa stoboi, mimi silazimishi.
Yeah.
Ndio.
Kwa mwaka ukapita, umeona. Lakini ule mwaka haukupita bure, nilikuwa nakusanya nguvu, umeona. Kwa mwaka huu nikitangaza, you will see it won't be the same.
Okay. Na uje tena hapa, tutakupa nafasi.
Haina shida.
Yeah, tutakupa nafasi na kila kitu kimeongezeka, kwa hiyo maongezeko yako katika hali ya ubora zaidi.
Faith ni nyumbani. Yeah.
Nafikiri vitu vyote hukuvikuta, vingine ndio umevikuta. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Hivi umeoa?
Hapana.
Kwa nini? Kijana wewe hujaoa mpaka saizi Sam Bass. Una shida gani?
Kutokuoa sio shida.
Ni shida.
Hapana, sio shida. Kila shida inatafutiwa solution. Kwa ingekuwa ni shida ningeshatafuta solution.
Kwa hiyo solution
Sio shida. Mimi nafikiri ni time tu.
time.
Yeah.
Ila mchumba unaye.
Yeah, yupo.
Kwa nini ya
Umetafuta mbali mchumba?
Yani unajua nimeangalia hapa, nimezoom.
kavutwa?
Yani tuseme tumaini lipo. Yeah, labda nitumie hiyo kwamba tumaini lipo.
Tumaini lipo. Kwa nini kwanza unasali wapi?
Mimi nasali Mana Tabernacle Bible Church, MTBC Posta.
MTBC. Ehe. Hapo mchumba wako yuko hapo kanisani?
Doli, nini shida?
Anataka kujua.
Sijui unataka kujua nini da?
Nataka ujue nini?
Nataka kuna swali nataka nimuulize.
Ushaambiwa tumaini lipo.
Hebu twende kwenye swali. Twende kwenye swali.
Unaweza ukaoa hivi inakuwaje kwamba una kijana unaacha mabinti wengi kanisani afu unaenda kuoa sehemu nyingine?
Nafikiri hiyo ni swala personal na sitamani mtu apangiwe maisha. Unajua eh? Usimpangie mtu maisha, mtu mzima. Mtu mzima anaanzia age gani?
18.
18. Maana yake huyo mtu anajitambua. Anajua anachokitaka. Unajua usiniforce nile makande wakati najua ni kila nitatapika.
Nitatapika.
Umeelewa?
Yeah, kweli.
Kwa sababu nikitapika mimi ndo nitajifuta. Nitakayeteseka ni mimi. The fact ya watu kwenda kuoa nje, sioni kama kuna ubaya kwa sababu hata hapo hapo kuna watu wanaoa ndani. Yaani wakati unaona wanaoa nje ukumbuke kuna wanaooa ndani.
Na kuna wengine
Na achana na wanaooa ndani, kuna wanaotoka nje kuja kuoa.
wanaingia kuoa pale.
Umeelewa? So ni mfumo tu wa maisha. Hakuna principle unatakiwa uoe wapi. Nafikiri mke mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema hatoki kanisani.
Anatoka kwa Bwana.
Mke mwema anatoka wapi?
Kwa Bwana.
Usisahau hilo.
Sasa unajua nini? Okay, sawa. Ngoja tuiache hivyo, mke mwema anatoka kwa Bwana.
Yeah. Yaani okay, naomba niweke clear. Sio nikisema anatoka kanisani, yani tusiweke ile kwamba mke mwema anatoka kanisani hapa.
Hayuko kanisani.
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Kwa hiyo kokote unaweza kumpata.
Kama ungepewa nafasi hapo nyuma hapo, mwanamke gani ambaye ungetamani kumuoa katika zile stori za Biblia?
Possible. Ndio.
Yaani pale uliposoma kuna wanawake pale fulani hivi, ni mwanamke gani ambaye unaona kabisa huyu mimi ningeoa huyu?
Si hamna ambaye nimewahi kutamani. Labda nifikirie hapo. Ila sijui niliona eti nikasema natamani nipate mwanamke huyo kwenye Biblia hapa.
Kwenye Biblia.
Kwa sababu niamini mimi hata hayo tuliyoonyeshwa kwenye Biblia ni mazuri yake. Huyo mtu ana madhaifu yake.
Au ni yule mwanamke wa Mithali 31? Na afu yule mwanamke wa Mithali 31 hatukumjua ni yupi, hakutajwa.
Alitajua sifa zake.
Alitajwa tu sifa zake lakini hakujulikana ni yupi. Sasa ndo hapo.
Sijui bwana.
Kwa wakina Esther hapo waone, wakina Rebecca, wakina Dorcas, wakina sijui nani, wakina Deborah.
Ndio maana nikakwambia hao wote waliotajwa hapo tumeona mengi, tuliona ni mazuri yao.
Ni mazuri yao ya.
Niamini mimi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana mapungufu.
Yeah, of course.
Ana mapungufu mengi. So hata huyo aliyekuvutia kwa hayo mazuri, unajua mtu, mimi hapa ninachoamini, kwa mtu ambaye nitahusiana naye mpaka tukaoane, lazima nione pande zote. Umeelewa? Lazima nijue, sio Ambwene alisema upendo wa kweli unaonekana pale madhaifu yanapo.
Yeah, madhaifu yanapoonekana.
Unapomuona kwamba yani mtu mdomo wake kuna saa umepinda nini, alafu ukasikia kile kile, yani ule ile ile uliosikia uliyomuona mara ya kwanza, that's the one.
Kasikia ndani love.
Yani pale utakapoona mapungufu yake ukaona huyu kumbe anafanyaga hivi pale. Lakini hatuoi kwa kuona mazuri, kwa kuona makeup, kwa kuona sijui nini, hapana.
Okay.
Ila mimi wakati wa Mungu ukifika, Dorcas, nitaoa. Afu hiyo kitu haiforce yani.
Tutapewa
Unajua hiyo kitu haiforce. Yani ukimuona ni yeye, hautumii nguvu.
Yani automatically wewe ndo utafanya effort.
Yeah, of course.
Mm.
Unafanya nini ku control hisia zako za kwa mfano kama ukiwa una hasira hivi au ukiwa una furaha kupita kiasi, unajua?
Ah, okay.
Mm.
Mimi nikichukia huwa siongei.
Mm.
Yani nikikasirika naepuka sana kuongea, kwa sababu naamini unaweza ukaongea vibaya, unajua.
Mm.
So anytime nikiwa na mtu amenikwaza sana, hata ambaye nimewahi kuhusiana naye au nahusiana naye, atasema hiyo kwamba mimi nikikwazika sana naepuka kuongea, yani just give me some time ni breathe, umeelewa? Kwa sababu ni hisia tu zile, unajua zinakuja, yani kama ilivyokuja inaondoka,
Mm.
Mm.
umeelewa? Yani kama furaha inavyokuja, kuna wakati utasikia huzuni. Huzuni na furaha havikai pamoja, umeelewa?
Havikai pamoja.
Kwa huzuni inapoingia, maana yake furaha imesogea.
Mm. Mm.
Kwa ni vitu ambavyo vinatokea. So mimi nikichukia naepuka sana kuongea, najitahidi siongei. And mi napenda sana kuswim, napenda sana kuswim. Kwa hiyo nikijisikia namna gani, ni vipi, sometime I can go swimming, can refresh na nini, na nakuwa poa kabisa.
Mm.
Mm.
Oh, kama niko home naweza nikalala tu. Oh, I can practice, and when I'm mad I can practice hours and hours, sichoki.
Mm.
Mm.
Yani ile mpaka sasa, yani ile nafanya naweza nikashtuka ni saa 7, umeona eh?
Mm.
Hapo labda nilikaa pale mezani kuanzia saa 2, umeona?
Mm.
So kuna vitu vingi, hakuna specific, lakini kikubwa I don't talk.
Ushawahi kudharauliwa?
Dorcas, mimi sipendi dharau.
Mhm.
Kati ya kitu sipendi mimi jamani ni dharau. Nimewahi kudharauliwa ya.
Na ukajisikia vibaya, ukatamani kumpiga?
Ehe, na aliye ni dharau yule ni kama alimpiga chura teke.
Mm.
Aha.
Umeelewa eh? Yule kwa namna moja ama nyingine amesababisha niko hapa nilipo.
Mm.
Kwa sababu kwanza alikuwa sio mtu niliyemtegemea, niliyotarajia
Kwa ile adui yako muombe.
Mm.
angenifanyia hicho kitu. Yeah. Nilichukuliwa poa. Unajua kuchukuliwa poa?
Mm.
Yeah. Alafu unachukuliwa poa live.
Mm.
Yeah. Nikasema sawa, ipo siku. Basi.
Kunywa kwanza kinywaji afu naona kama tu ume nini? Okay. Umeshawahi kufanya kazi ya mtu afu hajakulipa afu
Nyingi sana.
Mm.
ukamind yani?
Mimi kinachonifanya labda nikapishana na mtu sio malipo,
Mm.
kwa sababu money comes, money goes, ila utu ndo kila kitu.
Mm.
So mimi kitakachonipishanisha na mtu kwenye kazi ni atakaposhindwa kuwa na utu. Utu, binadamu, transparency.
Mm.
That's the thing.
Mm.
Umeelewa? So kuhusiana na kuto kulipwa ziko nyingi sana, nyingi nyingi, yani kuna project nyingi tushapiga ziko huko zinaenda, ila hujapata hela yake.
Mm. Hujapata chochote.
Na sijawahi yani sijui eti nimemind huyo mtu kwa sababu hajanilipa, hapana.
Mm.
Kama iliwahi kutokea tukapishana na mtu kazini, ni hivyo vitu vitatu basi.
Okay.
Yeah.
Mm. Ima, una swali la kuuliza kabla tujamaliza maana muda umeenda sana.
Yeah, mimi nataka niulize maswali machache tu kuhusiana na mambo ya kitechnically.
Ndio.
Wewe kama mpiga bezi Sam, umeshafanya live recording na una experience.
Ndio.
Nataka niulize maswali mawili. Kwanza kabisa linalohusiana na career yako. Hivi kwa mfano, unajua kuna wapigaji wengi wa bass na sometimes wanakuangalia wengine hapa, ya wanakusikiliza, lakini kwa niaba yao, labda ni kitu gani cha msingi ambacho wewe huwaga unazingatia kabla hujaanza session?
Ndio. Ndio.
Mambo mangapi ya msingi ambayo unazingatia kabisa, unajua kabisa leo nina kazi, leo nina live recording, maandalizi yangu ni haya na haya na haya ili kunifanikisha au kunisaidia niweze kuperform vizuri. Kitu gani ambacho wewe unakiangalia zaidi?
Cha kwanza mimi I protect my heart.
Mm.
Yeah, the Bible say linda sana moyo wako, maana huko ndo zinapotoka chemichemi za uzima.
Mm. Moyo. Mm. Mm.
Na if ikatokea moyo wangu ukachafuka, nitaniwia vigumu sana kudeliver.
Mm. Mm. Mm.
So the first thing nita protect sana kwenye ile kazi ni amani yangu ya moyo.
Mm. Ndio.
Yani I have to make sure kwamba tunafanya in peace, tunamaliza in peace.
Okay. Mm. Ndio.
Cha pili, mimi ni mtu ambaye napenda sana quality.
Ndio.
Mi napenda vitu viwe katika ubora.
Mm.
So nitahakikisha natumia, yani I always carry my bass, sio kwa sababu sipendi kutumia mabezi mengine au na nini, ni kwa sababu nina uhakika na chombo changu na pia ninajua kina ubora wa hali ya juu, umeelewa?
Mm. Mm. Na ulicho nacho. Mm. Mm. Okay. Yeah.
Kwa sababu even if tukichukua right now tuka capture hapa na hapa, tukachukua zile raw tu tukaplay, utasikia tofauti.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi kwa sababu napenda quality na napenda vitu bora, nitahakikisha hata equipment zangu nitakazokuja kutumia na nini hivi.
Ndio. Okay.
Cha tatu nitahakikisha niko we are okay as a team, umeelewa?
Mm. Mm. Ndio.
Yani as a team, kwa sababu mimi naamini kwenye teamwork, tukiwa tuko sawa and we speak the same language, tunaweza kufanya mambo makubwa sana, umeelewa?
Ndio. Mm.
Tunaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Mm.
So nitahakikisha pia niko sawa, yani we are okay as a team na wenzangu wote na nini, we are okay hivyo.
Okay. Okay.
Tofauti na ile amani yangu binafsi, lakini pia as a team I have to make sure we are in peace, we are all okay.
Mm. Mm. Okay.
Nafikiri ndo yanakuwa makubwa matatu zaidi ya kuzingatia.
Okay.
Kingine, I will pray, that's the thing. Yani hiyo ni kawaida.
Mm.
I pray, I always pray before I go to work.
Session.
Yeah, I always pray kwa sababu mimi naamini pasipo Mungu haiwi kitu.
Okay.
Yani hata mjiandae vipi. Kwa mwisho wa siku I will pray before I go on the stage.
Okay.
Yeah.
Lakini pia pengine nataka nijue kitu kimoja. Hivi imekuwa kwa nini unakuta mnafanya live recording hapa Tanzania, lakini unaambiwa hii kazi inaenda kumixiwa nje?
Ndio.
Unafikiri ni kwamba hapa Tanzania tumekosa kweli wataalamu kufanya hizo kazi au shida huwaga ni nini?
Nafikiri ni choice.
Mm.
Nafikiri ni choice. Kila mtu anajua anataka nini.
Mm.
Mimi nikienda kutibiwa India haimaanishi hapa mna hospitali zinazoweza kutibu katika ubora.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sometimes ni choice. Mimi ninavyoenda India au wapi, labda nimeamua kuipeleka labda ukweli uone.
Mm. Mm.
Mtu anapoamua kutoka hapa kwenda kutibiwa South Africa, anajua ni nini anakitaka
Mm. South Africa.
South Africa.
South Africa.
Mm.
So huwezi kumquestion kwamba hapana, mpeleke Muhimbili, umeona?
Mm. Yeah.
Au mpeleke sijui Moi, umeona?
Mm.
Yeye ameziona zote hizo na anajua kuna, na pengine akienda pale atapata huduma ile, ila yeye anajua anachokitafuta.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri kila anayefanya hivyo kuna kitu anakitafuta.
Mm.
Yaani kama ambavyo leo kwenye project yako utachagua Sam aje apige, kwani mabezisi wako wengi?
Yeah. Mm. Wako wengi.
Ehe, lakini unapomchagua Sam, that means there is something unataka.
Testing.
Kuna kitu unataka kwa Sam.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
So nafikiri ni hivyo, kila mtu anajua anataka nini. Kwa hiyo yeah.
Swala la mwisho la nyongeza. Katika mziki ambao nyinyi mnafanya, hivi unafikiri ni mziki gani ambao pengine huwaga ni mgumu hata kwa nyinyi kufanya, lakini pia hata audience wakisikia sometimes huwa nao wenye hawauelewi?
Hamna mziki mgumu wala hamna mziki mrahisi. Issue ni mapokeo.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Hizi audience zetu huku, unajua mimi nilichojifunza kwenye issue ya audience. Audience inakuwa vile wewe unavyotaka iwe.
Mm.
Umeelewa? Nikupe mfano. Hapo miaka michache nyuma hapo ilikuwa playback ndo deal.
Mm.
Umeona? Walitangulia dada zetu, kaka zetu, kina Rosie, kina Boni, umeona?
Yeah.
Ulikuwa uwaambii kitu watu.
Mm.
Umeona? Lakini at the same time kuna watu labda walikuwa wanapiga, umeelewa, ala za muziki, lakini watu walikuwa hawaelewi. So muda umeenda, hicho kitu kimechochewa, kimewekwa, kimelazimishwa, kimeingizwa.
Hawaelewi.
Mm.
Saa hizi ukimletea mtu playback ya kuelewi.
Ndio.
Kuelewi.
Lakini ni hiyo hiyo audience, umeelewa?
Mm. Mm.
So audience ina tabia ya yani wanakuwa na mapokeo. Kile utakachokileta.
Wanabadilika kutokana na mazingira.
Kwanza.
Leo gospel yote wakiamua kupiga jazz, niamini mimi miaka miwili mitatu, huwaambii watu kuhusu jazz.
Usijazz.
Umeona? Leo nani ikiwa ni sebene tu, umeona?
Mm.
Baada ya miaka miwili mitatu huwezi kuwa kwao. Ni nafikiri ni namna ya kimapokeo na namna ambavyo sisi wenyewe tunaamua tunawapa nini audience, tunailisha nini jamii.
Ndio. Mm.
Okay, kuna mchungaji nimemwona mtandaoni akiwa anaomba kuhusu umeme.
Ndio. Ndio.
Yaani changamoto ya umeme.
Ndio.
Sasa comments zikawa zimekuja pale Chini anambia da mchungaji mmoja akaandika akasema, mchungaji, yani hapa ndo nilikuwa nashuka niongozane na maombi yako mara huo. Kwa hiyo mchungaji, kwa kweli mimi siko tayari kukemea.
Okay.
Wewe unaona hiyo huyo mchungaji amefanya ni kitu ambacho ni kweli Mungu tunaweza tukamweka kwa namna hiyo? Yaani unaomba changamoto za umeme Tanzania.
Siwezi kumcriticize kwa sababu sijui alipewa maongozo gani.
Vision gani?
Umeelewa? Lakini kwangu mimi nafikiri the thing we have to deal ni viongozi wetu, leadership.
Yes.
Panapokuwa na uongozi, yani huko ndo tunatakiwa sisi, hatutakiwi kudeal na umeme. Unajua umeme ni matokeo, umeelewa? So we have to go to the source. Yani sisi tunatakiwa to deal na source, which kwa alichokifanya pastor siwezi kusema ni sawa au sio sawa kiukweli, kwa sababu mimi sijui amepewa maongozi gani.
Maongozo gani ya
Na siamini pia kama amekurupuka, yani ametoka tu akasema tuombeni umeme, hapana.
tuombe umeme?
Umeelewa? Kwa sababu ameiona kama changamoto. Ni kweli imekuwa changamoto kubwa, lakini hatujui amepewa uongozi gani. Lakini zaidi we have to pray for our leaders. Mungu awasaidie, awape, yani sijui niseme ehe, ya namna ya, yani just to kuiwaza jamii, unajua, kwa sababu hii issue imekuwa heavy sana saizi,
Hekima.
Hivi sana
unajua eh?
Yeah.
ya.
Kwa ukiangalia kwa mtaani huku kuna wafanyabiashara ambao inabidi aingize siku kupitia huo umeme, anachomelea na nini, waendesha familia, mwingine ana samaki zake ameweka kwenye friji, hana uwezo wa generator, umeona?
Kwa umeme ya.
Kwa hiyo Mungu tu awasaidie viongozi wetu. We pray for them honestly. Yeah.
Amen. Asante sana Sam.
Thank you.
Nilikuwa natamani tuzungumze vitu vingi sana, lakini kutokana na muda wetu umeenda sana, tunakuwa tuna challenge sisi hapa.
Yeah. Ndio.
Tuna challenge tu ya maswali fulani fulani hivi ya Biblia.
Okay.
Nilikuwa natamani uwe tayari tu kunijibu.
Sasa.
Mimi swali langu linasema hivi, ile siku ya Pentecost ni siku ya kujazwa Roho Mtakatifu ama ni siku gani? Ni siku special ya kujazwa Roho Mtakatifu?
Ilikuwa unazungumzia past au
Pentecost.
yeah, kwenye Biblia?
Ehe, kwenye Biblia ile siku ya je, swali linasema hivi, je, ni kweli kwamba siku ya Pentecost ni siku ya kujazwa Roho Mtakatifu?
Sawa, mi nitakujibu. Kuna wimbo unaimba hivi unasema, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. So tayari umeshafahamu kwamba ilikuwa ni siku ya nini. Ilikuwa ni siku ya kujaza Roho.
Ilikuwa
Walipoambiwa wakae pale na nini wasubiri, siku ya Pentekoste ndo Roho alishuka. Ndimi zao wanasema ndimi zao zika nani kama na moto ya.
zikajazwa na moto.
So yeah, yes.
Okay, lakini mimi nitakujibu tofauti kidogo.
Okay, sawa.
Tayari swali langu ushalikosea kwa mimi.
Ngoja nimeze kwanza.
Tayari
Hapo ni kwa wewe au kwa mfumo?
kwa mfumo umechelewa kabisa.
Sawa.
Ni hapana. Kwa sababu siku ya kukumbuka ujio wa Roho Mtakatifu ndio siku ya Pentecost, sio siku ya kujazwa.
Sawa. Sasa
Siku ya kukumbuka.
Siku ya kukumbuka kutokana nakupa na andiko.
ndo maana nikakuuliza. Ndo maana nikakuuliza kabla hujanipa andiko, nikakuuliza unaisemea Pentecoste ya kwenye Biblia that day au unasema Pentecoste as in our normal life?
No. Pentecost ya kwenye Biblia, ile siku inayoitwa siku ya Pentecost.
Okay.
Yeah, ilikuwa siku ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya
Ya, ni kumbukumbu ya ujio wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Nikuulize kitu. Tunapo kwenye kalenda tarehe 14 mwezi wa 10 ni siku ya nini?
Tarehe 14 mwezi wa 10.
Nyerere sijui ile.
Yeah.
Tunakumbuka nini?
Kifo cha
Kifo cha Nyerere. Nyerere alikufa lini? Tarehe 14 mwezi wa 10.
tarehe 14 mwezi wa 10.
So mwisho wa siku Nyerere alikufa tarehe 14 mwezi wa 10. Yaani hata tukikumbuka siku ya ujio wa Roho Mtakatifu, that means that day Roho Mtakatifu alishuka. So Pentecoste ni siku ambayo Roho alishuka.
Waliwajalia wakatamka.
Wakaja.
Wanafunzi pale.
Umeelewa?
Okay.
So I'm right.
You are not right.
I'm right.
Mimi bado nakubishia.
Ni sawa.
Mfumo wako Dorcas unasemaje?
Okay. Mfumo wangu umekataa.
Mfumo wake amekamata kwenye kumbukumbu.
Inasema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 1 mpaka 4 inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja. Sasa anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mm. Mm.
Alafu anasema kwamba asili ya ile ni asili ya Pentekoste ni kutokana na sikukuu kuu zilizokuwa zikifanyika huko nyuma na zilikuwa zikiendelea.
Mm. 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 Ndio.
Kama sikukuu ya mavuno, walikuwa watu wanakusanyika, sikukuu za sherehe na nini na nini na nini.
Mm.
Katika ile Mitume mbili, Matendo ya Mitume 2:5 anasema pia na walikuwepo Yerusalemu na Wayahudi wakikaa pamoja, wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Mm. Ndio.
Walikusanyika Yerusalemu, walisherekea. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja ni somo refu kidogo. Kwa hivyo tunatakiwa kujawa na Roho Mtakatifu wakati wote tu.
Mm.
Ni sawa.
Yeah.
Yeah, so
Lakini mimi bado nitarudi pale pale.
Pale pale.
Roho alishuka lini?
Siku ya Pentecost.
Sawa.
Kwa hiyo umeshinda, sio? Sawa, nakupa swali lingine. Mwandishi wa sura ya kwanza kabisa ya kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa ni nani?
Hivi ni Paulo.
Ah, unaniuliza? Kunywa juisi.
Kunywa juice kwanza.
Si muda umeisha lakini.
Ndio. Tujibu swali letu la challenge. Mwandishi wa kitabu cha kwanza cha Matendo ya Mitume alikuwa ni nani?
Sema ni Mtume Paulo. Umekosa? Sawa.
Umekosa. Huyu anaitwa Luka.
Hatari.
Yeah, kwa hiyo challenge yetu is go.
Kwa moja tu hiyo.
Imeenda viral.
Ni moja tu umenipata.
Not bad. Shukran sana, give me 5.
Poa poa.
Nimefurahi sana kuongea na wewe. Jamani, hii ni Faith Victory Radio. Huyu ni host Dorcas Charles Makoba, nilikuwa pamoja na DJ Big Father.
DJ Big Father.
Mpaka wakati mwingine na muda kama huu, endelea kusikiliza na kufuatilia Faith Victory Radio, lakini katika YouTube channel yetu. Na kama wewe ndio mara yako ya kwanza kusikia Faith Victory Radio, inapatikana kwenye app gani ima?
Kwa wale watumiaji wa Android, wanaweza wakaingia pale kwenye Play Store, Google Play Store, wakatupata vizuri, ukadownload application ya Faith Victory Radio.
Yeah.
Lakini pale wale wanaotumia Apple, yeah, wanaweza wakaingia wakatupata pia pale.
Wakatupata pale.
Mm.
Alright, asante sana, sharp sana kwa director na watu washika kamera Elijah, pamoja na
Umesahau washika kamera wote.
No, sijasahau.
Director Gesho
Director Gershom pamoja na Colin.
Colin.
Yes, Colin ndo nilikuwa kidogo na yani kidogo kama jina lake linakuja linakataa.
Majina ya kizungu haya.
Yes, lakini pia hususan hiyo endelea kufuatilia ibada zetu Faith Victory International Church, chini ya mchungaji kiongozi Christine Mlingi pamoja na Bishop Mkucha kila siku Jumanne, Ijumaa na Jumapili.
Linakuja linaenda. Yeah. Mm. Mm.
Endelea kufuatilia Faith Victory International Church katika mitandao yetu ya kijamii. Mungu akubariki sana sana sana.
Mm.
Bye bye.
Bye.